Kundi la BRICS linalojumuisha Brazil, Urusi, China, India na Afrika Kusini limepiga hatua kubwa mwaka 2024 likiunganisha wanachama wapya Iran, Umoja wa Falme za Kiarabu, Ethiopia na Misri. Saudi Arabia pia inatarajiwa kujiunga ingawa bado haijafanya uamuzi wa mwisho. Upanuzi huu ulioendeshwa hasa na China unalenga kuongeza ushawishi wa kiuchumi na kisiasa wa kundi hili katika jukwaa la kimataifa na kupinga utawala wa Marekani. BRICS ilianzishwa awali mwaka 2001 na mtaalamu wa uchumi Jim O'Neill ili kuonyesha ukuaji wa kiuchumi katika nchi za Brazil, Urusi, India na China na baadaye kuongezwa Afrika Kusini mwaka 2010. Kundi hili limekuwa kutoka kwa fursa ya uwekezaji ya dhana hadi kuwa taasisi yenye nguvu na mkopaji wake wa kimataifa, Benki ya Maendeleo Mpya pamoja na akiba ya dola bilioni 100 za fedha za kigeni. BRICS pia imekuwa jukwaa la mataifa yanayotafuta mbadala wa taasisi zinazoendeshwa na Magharibi. China imekuwa mzalishaji mkuu wa upanuzi wa kundi hili ikitumai kuvuta mataifa yaliyo na ushirikiano wa jadi na Marekani katika mzunguko wake wa kiuchumi. Kuongezwa kwa wazalishaji wakubwa wa nishati kama Saudi Arabia na Iran kunaweza kuimarisha uwezo wa BRICS kupinga utawala wa dola katika masoko ya kimataifa ya mafuta na gesi. Dhamira hii ya de-dollarization ni sehemu ya azma ya Beijing ya kubadilisha utaratibu wa kimataifa. Hata hivyo, upanuzi unakutana na changamoto za ndani. Ikiwa India ilitilia shaka kuongezeka kwa ushawishi wa China, awali ilichelewa lakini mwishowe iliunga mkono. BRICS iliyopanuka sasa inawakilisha blocs ya kiuchumi tofauti zaidi inavyoweza kutoa upatikanaji mkubwa wa ufadhili na kuwa kipingamizi cha ushawishi wa mataifa saba G7 yaliyoendelezwa. Kwa wanachama wapya, kundi hili linaweza kuwa nguvu kubwa katika siasa za kimataifa na sera za kiuchumi. Mimi ni Hassan Magulumali na hii ni Media Wire Express.